Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanamitindo Hamisa Mobetto ameonekana na mkosi kwa kila jambo baada ya kutupiwa lawama nzito na mwanadada mwanaharakati Zamaradi Mketema za kusambaza habari za uongo kuhusu nguo aliyoivaa siku ya 40 ya mtoto wake pamoja na kuwachangisha pesa watu kwa ajili ya kukamilisha shughuli yake, huku Zama akidai kuwa sherehe nzima, kula, kunywa na kila kitu ameigharamia yeye mwenyewe. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Zamaradi ameandika waraka mzito na majadiliano ya Hamisa Mobetto kuhusiana na walichokijadiliana kuhusu mshono ambao aliushona mwanamama huyo, ambapo inadaiwa baada ya kupewa mshono huo akaenda kushona sehemu nyingine. Amesema tukija kwenye nguo naambiwa nilipewa mshono na mtu nikaenda kushona kwingine, fan walahi, na nimeshangazwa sana na uongo mkubwa wa namna hii. Nimeattach ushahidi hapo juu kuwa mimi ndio nimetuma huo mshono kwake na sio yeye. Hakuwa na ufahamu kabla. Hata kama kuna roho mbaya mnanipa sio ya kiasi hiko. Sasa hapo nani mbaya? Kutokana na kupishana na muda nikaona nikashone kwingine, na zaidi swala la kushona popote ni uamuzi. Since sio mshono niliochukua kwa mtu, nina uhuru wa kupeleka popote. Nina biashara ya duka la nguo, nina catering, ila silazimishi kila anayenijua aje kwangu, na zaidi sijisikii vibaya riziki inapoenda kwa mwingine. Sina roho mbaya hiyo, riziki kugawana. I'm very disappointed kiukweli na binadamu, ila nimegundua kinachofanya haya yote sio kwamba wananihofia mimi, ila nguvu yangu. Hata ukinyamaza kimya watu wanaongea. Baada ya tuhuma hizo nzito, Hamisa Mobetto aliamua kujibu mapigo kwa kujibu tuhuma hizo pamoja na kuonyesha chati walizotumiana kipindi anaomba ushauri wa nguo aliyotaka kuvaa siku hiyo. Hamisa Mobetto aliandika hivi: first of all, mi sio mtu wa kujibishana na watu Insta, maana always nakaaga kima. Tangia nimefungua Mobetto Styles kila siku imekuwa jipya. Secondly, sijawahi sema popote kuhusu mshono wa shughuli yako wala kuandika kwa my page, so probably one of your friends kayapeleka sehemu. My dear, ulivyokuwa hujanialika kwenye shughuli yako nilibezwa, kuchekwa, kutukanwa and all. Sikujibu wala ongea popote kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuchagua watu watakao. Hicho ni ambacho ameandika Hamisa Mobetto kupitia kurasa yake ya Instagram baada ya kujibu ule waraka ambao ulikuwa umeandikwa na mwanadada Zamaradi Mketema. Kwa upande wako kwenye hii vita ya maneno ambayo inaendelea sasa hizi, una maoni gani? Tudondoshee comment yako hapo chini, alafu kwenye posti ijayo taruka na comment yako kujua kile ambacho unabonga ndugu yangu.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.